Gavana wa Lamu Issa Timamy ametangaza kuwa hayuko tena katika chama cha Jubilee. Timamy amejiunga na chama cha Musalia Mudavadi, Amani National Congress. Timamy ni mmoja wa magavana waliotajwa kama wanachama wapya wa chama cha Jubilee wakati wa kuzinduliwa kwa chama hicho huko Kasarani. Hata hivyo, anasema alichaguliwa kama gavana akiwa katika chama cha UDF ambacho wakati huo kilikuwa kikiongozwa na Mudavadi.
Nimeona kuwa kuna ushindani mkubwa baina ya chama cha JP na chama cha ODM, na tunaonelea kuwa hii vyama na ule ushindani huko na ile uhasama na uadui ambao unaletwa kutokana na hivi vyama, sisi wengine tunaonelea ni vizuri kutokuwa katika vyama hivyo vyote viwili.
Haya yakijiri, viongozi wa pwani kutoka chama cha Jubilee wamepuuzilia mbali umaarufu wa kisiasa wa gavana Ali Hassan Joho katika eneo la pwani. Wakiongozwa na mbunge wa zamani wa Garsen Danson Mungatana, viongozi hao wanasema Joho ana wafuasi wachache na hafai kujipiga kifua.
Ndugu yetu mkubwa ni Mgiriama, huyo ndiyo big brother yetu katika Coast Province. Ndugu yetu mkubwa si Mwarabu wa Mombasa.
Katika kaunti ya Kajiado, hekaheka za kujitafutia nafasi nzuri ya kuwania viti tofauti vimechacha, huku vyama vya ODM na Jubilee vikiendeleza kampeni zao katika kata ya Sajironi. Eneo hili ambalo linadhibitiwa na Mbari ya Kangiri inadaiwa kuwa na uwezo wa kuamua mshindi wa kaunti hii. Wana ODM waliongozwa na mwenyekiti wao John Mbadi. Wana Jubilee nao walipigiwa debe na aliyekuwa waziri wa masuala ya ndani Joseph Ole Lenku.